Yes, ni kutokea hapa Ubungo na hivi ndivyo Mfalme Alikiba alivyoingia na amesalimiana pia na Rayvanny kwa namna kubwa kabisa. Hii ni ishara bora kabisa zaidi.
Ya sita imemalizika. Mwisho wa raundi ya sita imemalizika. Nitambua uwepo wa wadhamini wetu ambao si wengine ni Mafia Kid Store ambao pia wako hapa ndani, muungano wa shirika wetu wengine Silent Ocean, GSM, lakini pia tunao Robi One Pharmacy, lakini pia tunafahamu wapo Vunja Bei Group ambao wao wamehusika kununua tiketi za wanafunzi wote wa vyuo vikuu nchini Tanzania. Hii ni knockout ya mama, na sasa tunaenda kwenye round ya saba. Ni vita kati ya Oscar Richard pamoja na Francis Miyeyusho Chichi Mawe. Asante sana Kaylee Nurdin pamoja na timu nzima ya Mafia Kid Store. Nevatus Mayanja Tege second nje ya ulingo.
Brother Madi, Brother Madi. Brother, neno moja tu usiku wa visasi.
Liende wapi?
Neno moja tu.
Oya.
Bwana vipi? Swali amani.
Fresh.
Neno moja tu kwa mashabiki wote na wanaokutazama Brother Madi.
Tupo hapa kwa sababu ya kuangalia ngumi.
Yes, na tunaona pia uwepo wa Waziri Paul Makonda hapa na wewe pia ukiwa msanii mkubwa uko hapa, ishara nzuri sana hii Madi.
Yeye ndo waziri mwenye dhamana wa michezo na ndo maana unamuona hapa. Lakini pia ukiangalia hapa chini hapa umeona mfalme hii hapa ni Nakos.
Knuckles.
Hawa ndo wamiliki, lete mic sasa. Hawa ndo wamiliki wa mchezo wa ngumi Tanzania. Nakos. Kwa hiyo unapokuwa mshabiki wa ngumi basi lazima uwe mshabiki wa Nakos na uwe mshabiki wa mfalme.
Huyo ndio Madi mwenyewe. Baba mapafu ya mbwa.
Niambie kaka.
Unyama kaka. Neno moja, tunaona ngumi sasa hivi imekuwa ya namna yake, burudani kama zote, lakini pia watu wamefurika sana hapa usiku wa visasi.
Sasa ila sana ni moja. Neno moja ashamaliza. Kikubwa zaidi kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia vile vile tunawashukuru waandishi wa habari, kwa kifupi media zote ikiongozwa na Azam TV, pamoja na kuwapongeza Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kutuletea burudani hii nzuri katika ukumbi mpya kabisa hapa Ubungo. Kwa hiyo tumefurahi, tumeona mapambano mengi, yote kwa yote bondia wetu Oscar Richard ameweza kucheza na tunaheshimu maamuzi ya majaji, marefari na majaji wameweza kutoa draw, lakini kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo wa wazi. Tuliokuwepo hapa tumeona nani kashinda, na waliokuwepo na angalia kupitia Azam TV wameona ushindi kwamba umeenda kwa team Knuckles au umeenda Kinondoni, lakini tunashukuru kwa maamuzi ya majaji.
Okay, naona Madi anawasifia sana, anasema kundi lote hili mnaonga kwa silver ni wazee wa Knuckles kutoka labda kwamba anatazama hapa akisikia neno Knuckles mtu anaweza akafikiri labda ni ngumi fulani hivi, labda unaweza kutuchambulia hiyo Knuckles inavyokuwa.
Knuckles ni ngumi ambayo yenye mfupa ndani yake. Nje kuna nyama, ndani kuna mfupa.
Hebu tuoneshe hapo, una Knuckles eh?
Ni hii hapa, hii ndio Knuckles hizi.
Jamani, jamani.
Kwa hiyo unapozungumza Knuckles unazungumza hizi.
Kumbushie enzi zako mtu alivyomeza meno manne.
Mimi ni bondia wa zamani, nimekusha staafu sasa hivi na miaka kama 15 nimestaafu, lakini kipindi changu mimi nilikuwa nawalaza. Huyo Francis Miyeyusho ambaye unayemuona hapa ndio kwa depo langu. Kipindi hicho yeye anacheza na mimi nacheza, lakini nashangaa mwenzangu mpaka leo hataki kuacha ngumi. Yeye atakuja kufia ulingoni hapa. Francis, mimi namshauri Francis Miyeyusho hakikisha kabisa miaka aliyofikia anastahili kustaafu.
Baba
Sasa nachong'ang'ania sisi ni kitu gani? Mafao amekwisha yapata. Siji ni kitu gani pale anachokitaka tena. Lakini nizungumze kuhusu habari ya mechi ya leo. Mechi ya leo bwana, kwa kweli tumeheshimu maamuzi ya majaji, lakini naamini kila mtu ameona nini ambacho kilichotokea. Sisi kama timu Knuckles tunapomwandaa bondia wetu tunatumia gharama kubwa sana. Sasa inafika hatua ni mtu, yani watu wachache ambao wanadiriki kuamua wanachokijua wao au kwa kile ambacho wanachokiona tunashindwa kulizika nacho. Japokuwa mchezo kuna kupigwa, kudraw na kushinda, lakini kwa hichi ambacho kilichotokea leo bwana, sisi kama timu Knuckles hatujalizika nacho.
mimi nashukuru sana.
Asante sana.